Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe?
The exam cannot leak. So I don't know whoever.
Kitaifa.
The top candidate for this year's examination is Magata Bruce Mackenzie.
Na kimataifa.
Ni tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2022. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na kutolewa kwa matokeo ya mitihani ya kitaifa mwaka 2021, kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji ya mpenzi wa kaunti ya Machakos, kinara wa ODM kushutumu vikali waliokosa kujisajili kama wapiga kura, na baadaye habari za kimataifa na Don Bosco Kagiha Kimata. Tuanze na taarifa zinazohusiana na elimu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha ameshirikiana na washikadau katika sekta ya elimu hii leo ili kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE. Kwenye majengo makuu ya mitihani, Magoha ameeleza kwamba wanafunzi wa mwaka huu wamefanya vyema ikilinganisha na miaka 5 iliyopita, huku mwanafunzi Magata Bruce Mackenzie kutoka kwenye shule ya kibinafsi ya Gilgil akitangazwa kama gwiji wa kinyang'anyiro hiki kwa kunyakua jumla ya alama 428.
The top candidate for this year's examination is Magata Bruce Mackenzie from Gilgil Hills Academy. He is at position 1 with 428 points. The second candidate is Momanyi Ashley Kerubo from Makini School, Kibos, with 427 points. Number 3 is carried by 6 of them. So I'll just read maybe one because of time, or two. Kuoma Charity Bahoya Buyanzi, Holy Family Misikhu Girls Primary School. The next is Mbugua Sharon Wairimu Muteti, Emmanuel Academy. Number 5, which is also with 3 points, it's Muteti Chantel Ndinda, Kitengela International School. Another one is 426 is Stanley Otieno Mondi, Rofinfield Junior Secondary School. Number 7, also with the, which is basically number 3, Wekesa Naomi, White Star Academy. Number 8, Kimani Ethan Karuga, Stepping Stones Preparatory, also with 426. Then the rest 4 are with 425, and the first one is Njeru Joel Junior Musyoka. Njeru Joel Junior Musyoka, Nyagwa Primary School. Then Kirinya Murioki Victor, PCEA Mwimbi Boarding Primary School. Second last one, Diana Rose Natolo, First Beth Academy. And finally, Kaberia Emmanuel Munene.
Karatasi 6 ikiwemo Kimombo na sayansi zimeweza kurekodiwa kama zile zilizokuwa bora, huku zikiandikisha kuongezeka kwa alama kulinganishwa na mwaka uliopita.
Performance per subject. Ladies and gentlemen, I'm happy to announce that 6 papers recorded an improved performance in the year 2021 as compared to 2020. These are English composition, Kiswahili lugha, Kiswahili insha, Kenyan Sign Language composition, science and social studies. 3 other papers, mathematics, English language and religious education recorded a drop in performance when compared to 2021. Kenya Sign Language recorded a comparable performance between the 2 years. In terms of gender, the performance of male and female candidates was comparable. However, the females
Waziri Magoha vilevile amewashutumu wanaosema kuwa wizi wa mitihani ungali unaendelea na kueleza bayana kuwa kila jambo liko shwari.
That the container system which we picked after I went around African countries, and we picked it in Uganda, has been watertight. The exam cannot leak. So I don't know, whoever says the exam has leaked, show us the paper the day before. It's a very simple thing they are doing, which even a man who failed the exam can do. Once the examination has left the container, then one or two teachers will go and take a photo and put it in the mtandao. But the children are already in the classroom. So now that we have stopped phone from going into classes, if you are stupid, continue to do so.
Kwa sasa sina budi kumpisha ripota wetu Ochanga Michael Joseph kutoka kaunti ya Nairobi, majengo makuu ya mitihani, kutupa taarifa kamili.
Matokeo ya mtihani wa kitaifa ya shule za msingi almaarufu KCPE yatolewa leo, huku takriban watahiniwa milioni 1.2 wakipata matokeo yao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akitoa matokeo haya, amedai kuwa matokeo haya ni mazuri yakilinganishwa na ya miaka 5 iliyopita. Jumla ya wanafunzi 14 wamechukua nafasi tatu bora, huku Magata Bruce Mackenzie akiongoza kwa alama 428. Momanyi Ashley Kerubo pia amezoa alama 427 kutoka shule ya msingi ya Makini, huku Kuoma Charity Mbugua, Sharon Mutei, Chantel Stanley Otieno, Wekesa Naomi na Kimani Athan wakizoa jumla ya alama 426. Njeru Joel, Musyoka Kirinya, Marioki Victor, Diana Rose Natole, Kiberian Emmanuel na Emmanuel Ngetich wote wamepata jumla ya alama 425. Magoha amewapongeza watahiniwa wote na walimu waliohusika kwa shughuli nzima ya mtihani huu, huku wanafunzi wote wakiahidiwa kupata fursa ya kujiunga na shule za upili humu nchini. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka chumba cha mtihani hapa jijini Nairobi, mimi ni Ochanga Michael Joseph.
Tukiachana na hayo, tuzamie kisa cha kushangaza ambapo maafisa wa polisi kwenye kaunti ya Machakos wameripoti rasmi kumkamata hulamu aliyehusika kwenye mauaji ya mpenziwe. Charles Muli aliripotiwa kumuua mpenziwe Irene Mumbua baada ya kukosa kutimiza maagano ya mapenzi siku ya Alhamisi. Mshukiwa huyu aliripotiwa kutoweka, lakini baada ya juhudi za maafisa wa polisi ameweza kupatikana kwenye chuo kikuu cha Egerton, kaunti ya Nakuru. Felix Ongeri na taarifa rasmi.
Polisi kutoka kaunti ya Machakos wameanzisha msako ili kumtafuta mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 22 kwa madai ya kuwa mwanaume huyo alikuwa amemuua mpenzi wake mwenye umri wa miaka 21 na kutoweka baada ya kutekeleza mauaji hayo. Kulingana na ripoti ya walioshuhudia kisa hicho, wanadai kuwa mwili wa marehemu ulikuwa umekatwakatwa na majeraha mengi yalikuwa yamekitanza kifua chake na uso wake. Majirani wanadai kuwa waliamshwa na harufu mbaya ya damu, jambo lililowafanya kusogelea kwa nyumba ya mshukiwa ili kujua kunani, lakini walikutana na maiti. Hapo walipata kijikaratasi kilichokuwa kimeandikwa na kuwekelewa kwenye mwili wa marehemu. Kwenye kijibarua hicho, mwanaume huyo alidai kuwa kulikuwa na agano la mapenzi kati ya wawili hao na kuwa walikuwa wameahidiana kuwa kifo ndicho kingewatenganisha, lakini mpenzi wake huyo alikuwa amevunja agano hilo la mapenzi na kumsaliti kwa kufanya mapenzi na mwanaume mwingine kwa jina la Alex. Kwenye agano lao hilo pia waliahidiana kuwa atakayemdanganya mwenzake afe ama wafe wote, na kwa sababu hii aliamua kumuua. Aliendelea kusema kuwa anajua wengi watamlaani, ila kulingana naye uamuzi wake wa kumtoa huyo mpenzi wake uhai ni sahihi. Alimaliza barua hiyo akisema kuwa mlaumu Alex, kwa heri. Polisi wamechukua kisu kilichotumika kutekeleza unyama huo na mwili wa mwenda zake kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Machakos, huku uchunguzi ukiendelezwa kubaini aliko mshukiwa. Nikiripotia Kilele cha Wito FM, jina langu ni Felix Ongeri.
Kwingineko ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ameshutumu vikali ulegevu wa vijana kwenye shughuli kuu ya usajili wa wapiga kura kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Kauli hii ameitoa akiwa kwenye kaunti ya Siaya baada ya kumzomea mbunge Sam Atandi Kwamba alishindwa kuwahamasisha wakazi kuhusu shughuli hiyo. Sera Achieng na taarifa kwa kina.
Kinara wa ODM Raila Odinga alionekana kupandwa na hasira alipokuwa kaunti ya Siaya. Raila alizomea mbunge wa Alego Usonga Sam Atandi akisema kuwa alikosa kuhamasisha wakazi kujitokeza kwa wingi ili kujisajili. Alisema inamchoma roho sana kwa sababu wapinzani wake wamekuwa wakisajili wapiga kura wengi katika kujiandaa kwa uchaguzi wa Agosti. Wadadisi wameweka wazi kuwa farasi katika uchaguzi wa Agosti ni naibu rais William Ruto na Raila. Raila alikuwa akiongea katika kijiji cha Murmalanga Ndisi wakati wa mazishi ya mwandani wake Sammy Kaduol. Akihutubia waombolezaji, alisema kuwa amekerwa na mbunge wa Alego Usonga Sam Atandi kwa kukosa kuhamasisha wakazi wake kujitokeza kujisajili kama wapiga kura. Alisema Alego ni ngome yake na badala ya viongozi kuhakikisha wakazi wanajitokeza ili kuhakikisha wana kadi za kupiga kura, wao ni malumbano tu. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, jina langu ni Sera Achieng.
Tupate taarifa za kimataifa naye Don Bosco Kageha Kimata.
Kumbe unaweza fanya kazi na nchi fulani na bado katika nchi hiyo ukatae abadan katan kufanya amali yenyewe na rais wa nchi hiyo. Bwana Patrick Pouyanné, mkurugenzi mkuu wa Total Energies, Dominika ya jana aliamba ya kuwa bado hajajitayarisha kufuta tathmini kwa Kiingereza write off assets za kampuni kwa Urusi, maanake itakuwa ni kama kumpa bure rais wa Urusi Bwana Putin vyombo vya kampuni ya Total Energies. Bwana Patrick aliambia CNBC Consumer News and Business Channel hii leo akiwa Doha, Qatar, kwamba kufuta tathmini itachangia kuwepo kwa hasara kwa kampuni la Total Energies. Hili litakuwa pigo kubwa kwa Total Energies na pia kwake binafsi kama mwenyekiti wa kampuni hilo. Badala yake kufuta tathmini na kuiletea kampuni hasara na kuwapa oligaki wa Kiurusi hisa za kampuni, Bwana Patrick pamoja na Total Energies wameamua kukatiza hii wiki huduma zao za hapa na pale kama mtaji wa miradi za Urusi. Zaidi ya hayo, itashurutisha usasishaji mikataba ya usambazaji wa mafuta na gesi kwa Urusi. Mienendo ya aina hii yaonyesha Total Energies kwamba imewacha utendakazi baina yao na rais wa Urusi Bwana Putin. Ni mimi Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia kilele cha habari za Wito.
Baada ya taarifa za kimataifa, tunahitimisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Habari hizi vilevile utazipata mitandaoni kwenye wavuti www.witomedia.co.ke na pia utatupata kwenye mtandao wa YouTube kama Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Jumuika naye Queen Esther kesho kwa taarifa zaidi. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.